And foremost, Merry Christmas and a Happy New Year to all the football fans across the globe. Na tunarudi kwa Premier League, bado inaendelea. Boxing Day, Manchester United pale Old Trafford wanapatana Newcastle. Na for the very first time tunaenda kuona Bruno, lakini Bruno si wetu. Bruno ni wa Newcastle, na Bruno Guimaraes. Wetu ameumia. Kuna players wa kuja hapo Newcastle. Najua ni wabaya. Hata juzi walikuja walicheza na Chelsea wakatoka 2-2. Bruno Guimaraes, wako na kijana Woltemade, wako na kijana Gordon, Anthony Gordon, wako na kijana Harvey Barnes. Lakini Manchester United tunajua vizuri tuko na injuries. Hakuna De Ligt, hakuna Maguire, hakuna Bruno Fernandes, hakuna sijui nani, lakini kuna maplayers lazima tu watch hapo. Matheus Cunha ule lazima kuwe kwa score sheet. Eh? Tuko na Benjamin Sesko, alitoka kwa injury asharudi. Eh? Hapo kwa ingine tuko na Mason Mount. Na katikati sasa tunacheza na player mwingine ni ngumu sana kucheza hapo, lakini sasa itatubidi tucheze na yeye hapo. Anaitwa Lisandro Martinez. Watu wangu, tuke comment section mniambie, kwa hii Boxing Day, Manchester United, sisi mimi kama Manchester United tunapiga Newcastle ngapi? Ama ni nani anawin? Juu mimi najua ni Manchester United inaenda kuwa Newcastle. Wewe niambie na mabao ngapi? Juu ni mbaya.
Ai, halo Arasta, nasikia ati always in maboxing. Anaku Warasta wa Manchester wanajua Bongolala na ati Newcastle kichwa. Bongolala. Mrasta to me mental anaekea Newcastle kichwa. Utalia hapa, utalia vibaya tu. Ai, hapa tukubakishi, wacha uaganis. Always in Manchester ndio nasema. Leo ni kwa malo. Oja di Globe tuko na Mrasta Fletcher. Ai, anaitwa si ati Darren Fletcher, au ni Jack Fletcher. Mniaju. Ai, mnadhani tuweka Bruno Fernandes? Mnangoja ati Mrasta Mbeumo na kwa AFCON? Tunakuwekea Fletcher pale, Jack mwenyewe. Afu katikati tuna hold na Martinez. Ai, afu Tazaski Bongolala anaseti ati pale Newcastle. Utabukda. Wewe wacha Manchester maisha. Top shot, ama unasema ni maboxing. Bongolala na bado anaekea Newcastle. Wacha. Lioriang Manchester maisha. Timu ni jamu. Hizo inengi ni wanachama. Sijui ni sako gani? Alafu timu boka la kama Manchester United.
Ni hatari, tumekuja kuwazamali.
Top shot.
Team Hate Watchers, where are you? Muko wapi watu wangu wa Hate Watch? Leo ni leo. Wanadhani tumekula chapati tukasahau. Wanadhani tunakula chapati na manyama tukasahau wanacheza. Tukarada tuko on. Tunajua Man U leo wanaenda kupigwa tena bwana. Hii Man U haijai win. Kutoka wasaini coach na wasaini goalkeeper hawajai win. Leo tuko on, tuko macho. Tukimaliza kula chapati ya Boxing Day, tukule nyama, tukule kila kitu. Tunaenda kula hii furaha ya Man U pia. Tunaenda kukula furaha hii timu ndogo pia. Hatuwapige Newcastle wakianza wapi? Wakianza wapi? Mara ya mwisho walipiga na walicheza na hiyo Newcastle, walipigwa ngapi? Walipigwa ngapi? Ine kuuliwa bwana. Hii Man U unakumbushwa daily kuwa iliisha. Unakumbushwa daily kuwa Man U iliisha, kuwa Man U ni timu ndogo. Na hii Man U inasapotiwa na wajinga peke yake. Bwana leo siku ya Boxing Day lazima Man U ingiwa madondi pia bwana. Hii timu ni ndogo. Newcastle, Otamendi, kanyanga watu bwana. Hello.
Kirisimasi yo, Kirisimasi baba, ati Kirisimasi yo.
Wageni toa kofia, Christmas imeisha.
Bwana, sherehe bado haijaisha bwana. Mbona tuwe kofia? Mbona tuwe kofia? Najua leo bwana Newcastle wanaenda pale ku unbox Manchester City. Wanaenda pale ku unbox Manchester City. Bwana, sherehe bado haijaisha. Si Man U na sherehe ni kitu moja. Si Man U inapigwa na si sherehe inapigwa. Bwana, leo Hate Watch lazima ikuwe successful. Lazima Hate Watch yetu ya leo tuko na kijana Woltemade. Tuko na Nick Woltemade. Huyo sasa amesema leo yeye boxing zake lazima anaweka bao ngapi? Anaweka bao ngapi? Bwana, kama unaona light skin anaenda pale. Kama ni unaona light skin itakaa mbaya bwana. Leo lazima sherekee. Sherehe bado haijaisha. Ni kukaza kukaza. Madigo Manchester. Ni kukaza kukaza. Hate Watch lazima ibambe, sio nani light skin. Sio nana wa saizi ni light skin. Bwana, sherehe sitoi kofia. Siitoi kofia bwana. Ai.
Manchester si ni leo? Manchester mikono juu.
Mimi husupport Arsenal na timu yoyote inacheza na Manchester United. So tonight I'll be supporting the great Newcastle United. Mnaweza niita Miss Anthony Gordon. I know it's Boxing Day. I have no gift to unbox, but I know my gift will be worthy if Man U itapigwa na Newcastle. Gift yangu ni Newcastle ipige Man U. Hiyo ndio gift yangu. Anyway, happy Boxing Day. Najua Newcastle haiwezi ninyima furaha. Newcastle haiwezi ninyima furaha. Haiwezi. And Merry Merry Christmas.
I hope kila mtu amekuwa na a very good Merry Christmas. Na sasa kitu imebaki ni Happy Newcastle. Newcastle ndio imebaki kutupatia furaha. Newcastle ndio imebaki kutupatia furaha ya hii mwaka. Ai, hii game ya Man U na Newcastle hata mimi si kazi.
Hiyo atapigwa tu. Hii hata hakuna hate watch. Una hate nini hapa? Una hate nini na unajua mshindi? Una hate nini? Are you mad? Una hate kitu unajua tu winner, unajua tu winner atashinda ni nani? Ai, mtulie bwana. Hii hatu hate watch. Hii tulia home, piga sherehe because Newcastle will take care of us bwana.
Ni chimba chimba inua. Wanangu tu, Bazenga alishazaliwa. Na sasa tunaingia Boxing Day na kuna punda lazima itamalizwa leo. Mimi sijataja ni timu ya dadi. Lakini sisi tulipiga na watu na walitupiga na tukarudi na comeback. Wacha leo tuone huko kwa mabati kama watarudi na comeback. Sisi kazi yetu ni kuangalia tu na soda baridi juu ya meza. Juu lazima kuna shamba itauliwa leo. Kuna shamba lazima italimwa, ni majembe leo. Na itakuwa ni mbaya hapo huko kwa mabati huko OT. Ama
Manchester United fans, I swear Newcastle ikitupiga leo nakula mayai tray mzima peke yangu. I do swear. One tray of eggs if Newcastle beats Manchester United today. Amorim si mjinga, okay? Trust me guys. Hakuna siku tutakuwa na madraws and losses. We are going to win this game against Newcastle. Na maadui mtashangaa sana. Maadui wa Chelsea mnataka ati sasa hii tuchape hii Newcastle ndio mseme sisi si Chelsea. We are going to dismantle Newcastle and I'm not going to eat that one tray of eggs. I will eat one tray full of eggs, I swear, if Newcastle beats Manchester United.
Bwana Mazakara ni nini?
Ni majembe, lazima shamba ilimwe.
Limwa tena ya nini?
Newcastle inaenda kulimwa na Manchester United. Ni Merry Christmas and Happy New Year mafans wa Manchester United. Nataka niwaambie, on a Boxing Day Manchester United timu kubwa inaenda kucheza na Newcastle pale Old Trafford. Na maadui wamekaza haga, wamenunua mpaka majezi. Wamesema hii ndio season sasa ni kama wanataka kuvuna. Juu wanajua Bruno Fernandes hayuko, De Ligt hayuko, Maguire hayuko. Ni sawa. Tusha cope, tushajua hatuna Bruno, hatuna Maguire na hatuna De Ligt. Tunaenda kwa hii game kama kiliko. Sema akili juu.
Akili juu.
Akili juu. Bwana Martinez amesha train hapo katikati. Itakaa mbaya kwa Newcastle. Hapo nyuma Leny Yoro tulimwambia tumemsamea. Ile foreign letter ya Crystal Palace tumemsamea, ni kitu tu ya bure. Ile ilishapita. Akili tukue juu hapo nyuma, tukue tu sawa tukiangalia hiyo defense vizuri. Bana hii Newcastle hii. Hii yenye mnasema tena kama Manchester United inaenda kumalizwa hapo Old Trafford. Ni mbaya. Sasa Cunha ni hapa tu. Eh? Cunha anafunga daily. Walimuita Mathias wa kukunia. Sasa hii anakunia mabao. Ni mbaya. Benjamin Sesko ni kama anaona anaweza kurudi kwa game hii game. Na Mount na kijana Zirkzee na kijana Martinez akipata katikati hapa anashana kushana, ni noma.
Pale wanapigwa na clean sheet.
After drawing against Newcastle, yeah? Newcastle wanaingia pale Old Trafford kucheza na Manchester United.
Yes.
Game itakuwaje?
A game itakuwa ngumu kama kawaida. Ukiangalia sasa Manchester United Itakuwa ngumu kwa Manchester United sababu Manchester United sasa hawana key players pale.
Itakuwa ngumu kwa side ya nani?
Kuna kama Bruno. Sasa chances zinatoka wapi? Pale wanapigwa na clean sheet. Juu chances sasa zinatoka wapi? Kwa nani?
Umesema Old Trafford Man United wanapigwa na clean sheet.
Si watapigwa na clean sheet? Watapigwa, si hata Everton iliwapiga na clean sheet hapo hapo. So pale hakuna mtu ana create chance. Yeah, so naona Manchester United watapigwa kama 2-0 hivi because sioni wakifunga. Yes.
Hii Man United unaionea huruma ama uko sawa tu venye situation yao inaendelea sasa hivi?
Klabu kubwa ni klabu kubwa. Watajua venye watacope. Coach akikuwa msharp nini, atashikanisha na wataendelea vizuri. So huwa klabu kama hizi kubwa kubwa huwa hazitegemei player. Huwa ni club zina cope tu na zinaendelea.
How do you feel about Morgan Rogers saying that Manchester United, there's no bigger club than Man United?
That's according to Morgan Rogers. Morgan Rogers is Morgan Rogers. And we people are people. So Morgan Rogers hizo ni opinion zake. Kulingana na yeye ako sawa. Yeah, but kulingana na mimi hiyo si sawa. Hiyo si sawa.
According to venye unaona Newcastle ikicheza na Chelsea pale. First half walikuwa shaika toko dengli. Mkakuja na comeback mambo ikakuwa mwalala.
Yes.
Unadhani itakuwaje basi?
Newcastle United wanacheza ball poa. Newcastle United wana attack, wakiattack wana attack pamoja, wakidefend pia wana defend pamoja. So ni timu poa, ni timu inasumbuanga. Na I hope Amorim asituwekee Ugarte juu Ugarte hatawezana na hiyo pressure.
Wewe ni fan wa Chelsea lakini ungetamani.
Singetamani waweke Ugarte sababu zinaweza ingia hata sita. Zinaweza ingia hata sita na hatuko ready kutaunt Man U na hizo sita. Ya aeke tu Casemiro amerudi.
Casemiro wako.
Kama Casemiro amerudi, anaweza cope hiyo pressure ya kina Guimares. Juu pale bila mtu ambaye anaweza cope na hizo hasira zao akina Guimares na Joelinton. Inaweza kaa mbaya.
Score prediction ngapi basi?
Sinaona pale Man U atapigwa 2-0 juu ya chances tu. Chances ndio zitawa waste. Juu pia defense ya Man U unaona sasa iko shaky shaky, unaona Yoro pale
Vijana wadogo hao, ma 19 19.
So unaona pale itakuwa mbaya na pia Amorim alisema nini, Martinez si mtu wa kuanza sasa haraka haraka.
Yeah, bado is coming back from
So najua ataanzisha Yoro na Heaven. Heaven anapiganga ball. Lakini Yoro sasa. Yoro a step up. So naona pale watapigwa 2-0, makosa itakuwa mistake moja itakuwa ya Yoro pale. Yes.
Tutawin.
Newcastle.
Tutapiga Newcastle.
Next match.
Kazuri.
Next match.
Yes.
Old Trafford pale kutakuwa na Newcastle United. Na hii Man United. Na venye umeona squad iko watu bado injury hawajarudi. Bruno is out. Unadhani itakuwaje?
Game naye najua hapa tutakaza. Cause unajua hatuko tumeanza kucope without Bruno. So we learn in the training. Tutaenda hapo Carrington, we have to learn without Bruno. Tuone how we can overcome these problems. But najua Casemiro atarudi. So Casemiro if he comes back. Leo game ya leo ilikuwa na miss Casemiro na kina De Ligt nyuma na tuko hatungefungwa hata bao moja. De Ligt na Casemiro. Hakuna hata mwenye angefunga bao hapo. But tume miss. But mimi najua game ita change. Game ita change. Yes, game itakuwa poa.
Inakuwa poa. Expectation yako main kwa hiyo game ni gani?
Tuta win. Tuta win.
Newcastle.
Tutapiga Newcastle.
Vibaya sana.
Casemiro akiwa hapo, si unajua Casemiro. Mimi hata leo nilikuwa na mamiss juu zile crosses zimekuja. Bana, leo Sesko ametu waste kidogo tena maze. I don't know what is wrong with Sesko. But let's unajua Sesko ni bado mdogo, 23 years old. Let's hope that ata change.
Newcastle United versus Manchester United. Manchester United mko ready kuchapwa? Mko ready kupigwa ama mko aje? Mna feel aje Manchester United? Hii Newcastle United mimi Arsenal nilichapa. Nilichapa pale kwao. Sasa mimi nataka leo nyinyi Manchester United mchape Newcastle tuone. Hey, mulicheka sana. Mlikuwa mnatuchekea sana. Ati oh Newcastle inachapanga Arsenal. Oh, si mmekuta nyinyi sasa hii ni wakati wenyu. Hebu shinda tuone. Shinda tuone. Shinda tuone. Manchester United hapa imekaa mbaya. Newcastle United kutoboa hapo ni ngumu. Uliza Chelsea, uliza Chelsea, uliza Chelsea.
Happy Boxing Day, happy Boxing Day. Hey, leo ni siku kubwa. Leo ni siku ya Manchester United kufungua zawadi yao, na zawadi yetu ni hii. Hii ndo zawadi yetu pale OT. Hii ndo zawadi yetu pale OT. Na leo OT hatuchezi na miguu. Leo ni mangumi tu, mangumi tu. Leo miguu tumesema no no no. Leo ni mangumi. Alafu tufungue gift yetu. Nani alikuambia Casemiro akiwa tunapigwa? Nani alikuambia Martinez akiwa tunapigwa? Nani alisema leo points ni ngapi? Tatu. Points ni tatu. Na tumesema pale OT hakuna kuchukua draw. Draw hatutaki, tuko na allergy ya draw. Na hakuna ati kushare points, hakuna kushare points. Hapo hatutaki. Na huko OT hatupigwi, kupigwa labda picha. Kupigwa labda picha. Na tupatane saa 5 usiku, tupatane saa 5 usiku pale OT. Ni hapa tu, hapa tu boxing, boxing. Wewe Newcastle wewe, be warned. Be warned Newcastle. Itakaa mbaya leo.
Majembe asha deliver, sasa ni saa ya Newcastle kudeliver. Ni masaa ya Newcastle kudeliver. Ni mbaya. Ni mbaya. Hey.
Rea hata sitaki muniite umbwa cause najua tu tunaenda kupiga Newcastle vibaya sana. Hiyo timu kutupiga labda tu watupige ngeta. Si Manchester United tunaenda kuipiga vibaya sana. Hii hasira tuko nayo kupigwa na Aston Villa weekend tunailetea Newcastle leo. Tunaenda kupiga Newcastle vibaya sana na mtaniambia.
Hello. Merry Christmas to all football lovers, lakini Manchester United mtanisamea leo. Newcastle kichwa. Newcastle wakuja kuharibu Mary. Leo Newcastle kichwa. Manu nini? Ni Merry Christmas.
Yaani watu wako Christmas na kuna watu wamewekewa game leo usiku jameni. Watu wako nini AFCON na nasikia kuna katimu kanacheza wapi usiku jameni. Leo we are friends of Newcastle since 19 BC jameni. Si unajua tu kawaida after Christmas wakiekewa game ni kubuaga. Ni kubuaga jameni. Tuliwaambia hii season inakaa mbaya. Inakaa mbaya. It is either tuamue tuwatengenezee kikombe yao ya matope kwa sasa hii right now niko ushago. Naweza enda hapo kwa mtoni nichukue nini matope niwatengenezee kikombe niwalete jameni. Lakini wasikaribie kikombe. Hii kikombe iko na wenyewe. Na Newcastle wako hapo jameni. Na siku hizi nasikia tio ni kubuaga.
Ni 3 points, ni kupigwa ng'aa. Tulisema sasa leo usiku itakuwa surprise. Hii AFCON inachezwa leo usiku, Manchester United against Newcastle leo usiku. Leo usiku ndo kuna bamba, leo ndo kuna bamba. Ai, simgoje uone 3 points tena zikipeanwa huko, zikipeanwa huko. Leo tuko kwa striker wa Newcastle G Woltemade. Huyo sasa ndo anabamba right now. Ah, niliwaambia mapema tunaenda home.
Manuel Ugarte starts for Manchester United. Manuel Ugarte and Casemiro. Oh my days, this is the best Manchester United lineup I've ever seen in my whole life. Lammens in goal with Diogo Dalot. Lisandro Martinez is our captain. Mason Mount with Matheus Cunha, Patrick Dorgu, Casemiro, Luke Shaw, Ugarte, Ayden Heaven and Benjamin Sesko. I want to say Jack Fletcher should have started this game ahead of Ugarte, and I want to make that clear. Ugarte in 7 starts for Manchester United, we have not won or drawn a single game. This is the 8th start. Manchester United must win this game. Ugarte, that record cannot go on to 008. We need a win today, Ugarte. Manuel Ugarte, please. Get a goal today. Do whatever. Just make sure Manchester United win today. No Bruno Fernandes, no Kobbie Mainoo, both out injured. Likewise with Harry Maguire, Matthijs de Ligt injured. Amad, Bryan Mbeumo and Mazraoui all gone to AFCON. Manchester United Newcastle lineup is here.
Christmas is over. Turudie football sasa. Anyways, I hope you people had a Merry Christmas and you enjoyed your time with your families. Man United versus Newcastle. We all know what will happen today. I hope Man United, you people had fun with your families, because today your fun is coming to an end. Newcastle is coming to humble you. Today, Newcastle will destroy your day. As usual, mimi ni rafiki wa Newcastle. Niko nyuma ya Newcastle. Man United. Mkipiga Newcastle, mniite mbu. Nimewaruhusu.
Kitu najua ni kwamba mashabiki wa Chelsea wote leo wako nyuma ya Newcastle. Sasa hii ni onyo, ilani kuwa nyuma, ni onyo ama ni ilani ama nini? Kitu ningependa kuambia ni kwamba wacha nifikishe taarifa nilikuwa nataka kufikisha. Nasema kwamba leo Manchester United itawa disappoint. Manchester United itawa disappoint. Najua mko nyuma ya Newcastle. Oh. Hii game ni ngumu najua, lakini Manchester United itawa disappoint. Tunaweza piga Newcastle bao moja na ishe hivyo. Sisi cha muhimu kitu tunataka hapa ni pointi 3. Tunataka pointi 3. So sisi tunaweza pointi 3, hata Amorim amesema tunaweza sherehekea Christmas na pointi 3. Sasa leo nyinyi endeleeni kubana, alafu tukutane after game. Inaweza enda moja moja kodingli 1-0 na inaisha hivyo. Wewe ngoja uone.
Watu wa Man U, mwache kupatia mademu warembo stress. Wacheni kupatia mademu warembo stress bwana. Watu wa Man U. Naambia kila siku Manchester ni timu ndogo.